Ka.
Kama kaomba wasemaje?
Hapo shwari mwanangu.
Sasa
Vipi kaka?
kama kawa.
Naona harakati au vipi?
Harakati mwanangu, lakini sema harakati zendo hivyo zinakwama, harakati hazieleweki. Da.
Ah. Kwani wewe hivi juu hujapishana na nani yule?
Mwanangu hapa jinsi nilivyokuwa na wengi hata nikipishana na mtu nisingeweza kumuona.
Ah?
Hapa jinsi ninavyojisikia.
Hujamuona Meli yule?
Neli.
Eh.
Basi inawezekana nipishana lakini sikuwa na mawazo hayo, manake hapa siko sawa kabisa.
Eh. Haupo sawa, unaumwa? Eh?
Unajua bora uumwe ijulikane moja kwamba wewe ni mgonjwa unaumwa, unaweza hata ukameza panado ukapoa, kuliko vitu vingine ambavyo tunafanyiana.
Hmm.
Yaani hata sehemu yani haujui panapouma wapi.
Sasa anko, umesikia? Vitu vingine mimi ninavyoona kwa sehemu si tunaoishi, hivyo vitu vinaweza vikawa vya kawaida. Yaani nafika hatua tuzoee, licha ya kuzoea tupate akili nyingine, tunafanyaje? Ndio maana kuna ulinzi shirikishi. Umeona bwana? Ijue hii swala tula kujilaumu sisi wenyewe vijana. Sisi ndio inayobidi tujitokeze, twende tukalinde mali zetu, tuulinde mtaa wetu. Haya, tukiitwa ulinzi shirikishi hakuna kijana anayetokea. Ah, usiku nataka watu walindwe, unalindwa na nani? Hivi kweli mzee aje atulinde sisi? Ndio maana mtu unapoibiwa kijana kama wewe kausha. Sasa ona wamekuibia nini? TV au? Eh?
Yaani bora ukiibiwa TV unaweza ukapambana ukatafuta, ukiibiwa pasi unaweza ukapambana ukatafuta.
Eh.
Sawa, unaweza ukaibiwa feni ukapambana ukanunua nyingine.
Wamekufanyaje?
Sure.
Wamefanyaje?
Lakini sio kwamba mambo, yani sio mambo tunayofanyiana. Mambo mengine tunayofanyiana hata mtu kumuelekeza unaona kabisa kwamba yani anashindwa, yani msaada wake unakuwa ni mgumu. Feni, sijui TV, sijui redio, vitu vidogo ambavyo unaweza ukapambana asubuhi ukapata jioni ukanunua nyingine.
Ah, usiseme tu vitu vidogo, wakati kitu ambacho wewe unatafuta unakitolea jasho ni kitu kikubwa kwako. Sawa bwana. Shida wezi tunawadhibiti vipi? Hili swala mimi nikikaaga na watu nawaambia, sisi ndo vijana. Umeona bwana, iwezekane usiku au wapi mzee ndo atulinde sisi, afu mwisho wa siku uje ulalamike, wakati sisi wenyewe ndo inabidi tujiorganize. Umeona bwana? Haya, wewe leo unakuja unalalamika. Hivi wewe kweli nguvu zako zote unakuja unalalamikia mimi sijui wamekufanyaje, wamekufanyaje? Wamefanyaje?
Yaani mwanangu kuna kitu hujajua. Ila kiukweli kabisa sisi vijana tunatakiwa tujiangalie sana, tujipambanie sana. Alafu mbaya zaidi wanatuumiza ni vijana wenzetu.
Hao.
Ushaona? Kwa sababu vijana wenzetu ndio wanatuumiza. Yaani hata ukiangalia hivi, sawa?
Mm.
Kwa mfano yule mtu niliyokoenda, yule mtu mimi namwamini. Sawa? Na ukikuja ukiangalia kabla ya kwenda kwa huyo mtu kabisa, ile hali inayojisikia sio ya kawaida. Kwa sababu haiwezekani wewe ulale unaamka asubuhi mara nywele zimenyolewa hapo.
Mm.
Sawa? Nywele zinanyolewa kwenye kitanda uzioni. Wewe unafikiria hiyo hali ya kawaida?
Ah.
Na mtu bora akuibie redio, bora akuibie feni kuliko mtu kuibia nyota.
Ah. Ah.
Aya, wewe unaniibia nyota yangu mimi niteseke. Na mimi yaani kwa uhalisia, kwa macho ya kidunia mimi ni maskini. Ila kwa macho ya kiroho mimi ni tajiri. Sema kuna mtu anaendesha maisha yake kupitia nyota yangu. Sawa? Kuna watu wanaendesha magari, kuna watu wanamiliki maduka, kuna watu wanamiliki familia vizuri, mambo yanaenda kupitia nyota yangu mimi. Lakini mimi mwenyewe niangalie. Niangalie.
Nakuona.
Sasa mimi kweli wa kuishi hivi? Mimi wa kuishi hivi?
Ah! Oh, hasa anko. Wewe unachotaka kusema wewe haujaibiwa TV, hujaibiwa nini, hujaibiwa nini, watu wameiba nywele, si ndio? Wameiba nyota.
Yaani watu mimi wananichezea. Sawa?
Wanakuchezea wewe.
Na mpaka inafikia stage yani usingizi tunaupata kwa mashaka. Mwanzoni nilikuwa naona kawaida, nikaanza kunywa pombe, lakini baadaye nakuja najikuta naamka nywele zimenyolewa. Mara unaenda ulikuwa unapata dili mzee wa kazi kwa siku unapata zako 5,000 10,000, mara mwisho wa siku haupati kabisa hiyo hela, watu wanakudharau. Watu wanakupa 2,000. Mimi kweli na ndevu hizi kweli nipate 2,000? Haya, narudije nyumbani? Nakula nini? Nalewaje?
Wapo wewe ulipotoka umetoka wapi? Kwa mtaalamu?
Mimi kwa mtaalamu nilienda. Kwa mtaalamu mimi nilienda. Umeona bwana? Nikaenda mtaalamu kwa sababu mimi sipendagi waganga. Mimi kwa sababu sipendi masuala ya ushirikina sana, ila sema napendaga mashehe kwa sababu wale kidogo Wana nani, hata kukupa dawa wanakupa za suna tu, sio kwamba eti sijui waganga sio nini wanakugagea vitu. Ah, mimi naenda kwa mashehe sometimes wanakusomea dua, lakini inaonekana jambo ni zito. Mimi watu wananichezea, watu wamechukua nyota yangu kabisa. Yaani hapa ninavyokuambia sina mbele, sina nyuma. Nipo tu. Hata kile kidogo nachokipata pia sasa hivi nakikosa kabisa. Haya, hela ya kujenga nakosa, hela ya kununua hata pikipiki nakosa. Basi hata hela ya kulewa jamani, nitulize mawazo. Lakini pia naye inakuwa ngumu sasa.
Wapo uliko unaelekea?
Mimi hapa nimetoka zangu hivi. Sasa hapo unajua nilikuwa na cheki cheki hapa, unaweza kukutana wewe unajuana na nani yoyote mkali yoyote yule ambaye anaweza nikanisaidia swala hili, kwa sababu hii swala sitaki kulifumbia macho. Yaani swala natakiwa nilitatue usiku na mchana ili niweze kulitibu hili swala, kwa sababu haiwezekani mimi mtu hawezi kunichezea. Mimi mtu hawezi kuchukua nyota yangu anatajirika yeye, mimi nakuwa maskini.
Anko, mimi kuna mtu namsikilizia hapa. Wewe kama unaelekea huko unapoelekea fresh. Kuna mtu mimi namsikilizia. Meli.
Sasa wewe hapa hauna hata mganga wote unayemfahamu.
Mganga yupi bwana anko, acha kunichanganya bwana. Wewe mtu mzima ujue. Mimi maswala ya kukaa hapa tena unaanza kuniongelesha habari zako za kipumbavu mimi sitaki.
Kwa hiyo habari zake pumbavu kutokana na nyota yangu mimi imechukuliwa.
Nyota yako ipi anko? Nyota yako ipi? Wewe nyota gani watu wachukue? Nyota ipi? Kipi ulichofanyia taifa? Au kipi ulichofanyia hata mtaa watu wasemaje wakuloge, wakuloge nini?
Kwa hiyo mimi ninavyoongea hapa nakaa nacheza sasa, sijafanyiwa hivi. Jose,
Wewe wakuloge nini bwana anko, acha kunichanganya bwana wewe.
wewe ni kijana, mateso nayopitia mimi ya kuishi maisha magumu kama haya, hata wewe ipo siku anaweza kukukuta. Kwa hiyo mimi ninavyokuambia hivi namaanisha. Sasa sisi kama vijana tunapendana, ingetakiwa tusaidiane. Wewe siamini kama umri umjui hata mganga mmoja.
Hivi wewe kweli umri huo na wewe wa kuanza kuwaza mambo ya kipumbavu kama haya? Wewe unaacha kutafuta kazi ujishughulishe uondoke pale kwenu. Kwanza kuna mchana anakuja kumloga mtu yupo kwao, mtu mzima kama wewe. Yeye ajione aibu.
Sasa umeona sasa, mimi hata kukaa pale kwetu ni kwa sababu ya kulogwa. Yaani hawataki hata nihame nyumbani.
Kulogwa wapi?
Nakwambia kweli, nakwambia.
Anko niache bwana, niache bwana.
Umesikia? Yule kuna shehe mimi kaniambia kabisa hivi kwamba hata kukaa pale nyumbani, yaani mimi wale ndo wanataka, yaani kwamba wananiloga ili nisiweze kabisa hata kununua godoro.
Nini? Oh, shehe imekaa sawa.
Iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Ndio tunakuelekezwa eh.
Shehe.
Twende action.
Tuendelee.
Action.
Umeona? Yaani ya kwamba amenielekeza kabisa kwamba sifai hata kununua, yaani sitakiwi hata kununua godoro, niendelee kubaki tu nyumbani.
Sasa wewe tumia akili yako ya kuzaliwa, tumia tu akili yako. Wewe hapo ulipo, hujakaa kusema ujishughulishe na shughuli yoyote hapa mtaani.
Sio amenifunga?
Wakufunge nani bwana wewe?
Ah.
Kazi inamfuata mtu ndani. Kwa hiyo nataka watu watoke huko wakufuate wewe kwenu pale wakwambie Musa njoo tujishughulishe hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe nani? Wewe umekuwa nani? Toka nje jishughulishe. Toka nje katafute watu, tafuta wana. Wewe unakaa na wana unaomba pombe tu. Wewe ushawahi kukaa na mimi useme hivi Jose, kuna mchongo gani wewe unao? Ushawahi kuniambia mimi kitu kama hicho? Wewe ukinikuta mimi unaniomba pombe masigara. Hujawahi kuniomba mchongo wowote. Alafu eti unakaa unasema umelogwa. Akuloge nani bwana wewe?
Sasa pale si kwa sababu nimefungwa. Unajua mtu ukifungwa akili zako zinakuwa waziwazi.
So umefungwa we, akili una. Akili una. We nenda bwana na mambo yako bwana. Mimi namsubiri mtu hapa nifanye mambo yako. Akuloge nani?
Katika kitu ambacho shehe aliniambia, utakutana na mtu na huyo mtu mnajuana, na ukimwambia mambo haya atakuja atakumind kwa sababu huyo naye anashiriki na yani unajua kila kitu kinaonyesha picha liko wazi sasa hivi.
Kwa kwamba mimi nakuloga. Mimi nakuloga. Tafuta hela, bila hela lazima ukilala uwe unaweweseka. Kama huna hela ukilala lazima uwe unaweweseka. Na usiku mtu ambaye hana hela anajikuna, ndio maana nywele zinanyonyoka. Mimi sinakwambia, yaani wewe mwili wako ukilala unachoka, mwili wenyewe unajitumikisha, unajikuna hivi, nywele zinanyonyoka, unakuja kusema umelogwa kuloge nani? Hivi kuna mchaa atoke huko aje akuchukue nywele zako wewe azipeleke wapi? Si bora aende baba shop pale, kuna nywele za matajiri, matajiri wanaenda wananyolewa pale, nywele zao zinaanguka pale. Wanaenda watu wa maana, nywele zao zinaanguka pale. Mtu anashindwa kwenda pale kuchukua nywele, aje kwenu achukue nywele. We chizi nini wewe? Tafuta kazi, tafuta hela, uone kama utakuwa unaona mambo ya ajabu ajabu. Kama mtu mzima unashindwa kujishughulisha bwana, unasema umelogwa. Akuloge nani wewe?
Sawa. Sawa, ila
Aya, katoe kafara.
dua niliyoifanya
Muue mamako, muue babako, muue mdogo wako, toa kafara kwenu utafanikiwa. Tafuta mganga, mimi mganga sina, tafuta mganga.
Ila usinilaumu.
Mganga wewe bwana, toka bwana, toka, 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 toka.
Dua niliyofanya, dua nililolifanya, dua nililolifanya. Na kama wewe umeshiriki kwa namna yoyote ile, kama kushiriki kwenye hili swala la kwenye msiba kuchukua nyota yangu, wewe utaniomba msamaha mwaka huu.
Nenda kaue wazazi wako. Mshirikina mkubwa wewe. Vijana wa ovyo. Katafute mganga mbele huko. Acha kujishughulisha useme umerogwa.